Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tukiangalia industry imekuwa inazidi kuwa kubwa na umemzungumzia Baraka The Prince hapo. Kuna moja ya show ambayo Baraka aliifanya majuzi, ni muda kidogo, naweza nikasema mwezi haujapita, kwa sababu inaweza ile show ilikuwa imefanyika kwenye tarehe 4-5 hivi. Sasa kwenye ile show Baraka alitoa maneno machafu, naweza nikasema, kwa msanii mwenzie ambaye ni Alikiba. Hii ni baada ya wasanii mashabiki kuomba afanye yani atumbuize ile ngoma ambayo alifanya naye yeye na Alikiba. Baraka aliongea maneno mengi sana, akawa anasema hata akija Alikiba kufanya show msije mkaingia sio na nini na nini. Watu wakamuuliza sababu nini ya yeye kufanya hicho kitu ambacho alikifanya, akawa anasema hampendi tu. Nataka nikuulize kitu, unaweza ukawa unamchukia mtu lakini bado ukamshirikisha kwenye kazi zako na ukafanya naye kazi vizuri?
Yeah, mimi naweza kuwa msanii simpendi, lakini kama na impact kwa ninachokifanya, inabidi nipende kile anachokifanya. Kwanza kumchukia mtu tu binafsi ni uchawi. Yaani usiwaze ukasema duniani kuna wachawi, unaweza kuwa namba moja. Sijui umeelewa? Kwa kuna sababu, humpendi mtu kwa sababu gani? Alitaka kukuua, alikutukania wazee wako, alikunyima kitu gani ambacho kiubinadamu kwamba hiki kitu hakiko sawa. Lakini kama mmekosana tu kwenye kazi kwa mfano, halafu uhamishie hasira zako kwenye kazi kabisa, usimpendi, huo ni uchawi. Tena uchawi wa hali ya juu kabisa. Sijui umeelewa? Sisi ni vijana still, kwamba ni ma legend, lakini bado still ni vijana wadogo tu. Sijui umeelewa? Tunapaswa kuishi kwa nidhamu na kumheshimu kila mtu, kwa sababu kwenye maisha hatujui kesho yetu wala kesho ya wenzetu. Kesho yako wewe itakuwa ni ipi? Yule ambaye unamuona mbaya, humpendi, unaambia watu wasende labda kwenye show, unaweza ukaja ukaumwa, afu yule ndo akaja akakuchangia hata damu. Utajisikiaje? Utajichoma kisu kwa sababu kuna damu yake na kuzunguka kwenye mwili. Kwa haya mambo watu ni kujifunza tu. Sisi tushakerwa na watu wengi. Tushafanywa ambush nyingi na watu ambao tunaishi nao, tunacheka nao. Wao wanajua hatujui, lakini sisi tunajua kwamba huyu alishawahi kunifanyia kitu fulani. Sijui umeelewa? Mimi kuna msanii sikutaji jina, anatoka Zanzibar. Nilikuwa tumekutana Maisha Club kipindi hicho, akanambia, ndugu yangu nisamee, alikuwa kalewa. Huwezi amini nimechukua jina lako na la mama yako, nimekufukia kwenye kaburi. Yaani kama upo hai mpaka leo, yaani Mungu anakulinda, wewe nisamee tu mimi. Sijamchukia. Kwa sababu mimi kumchukia haitanisaidia chochote, siwezi kumwekea kinyongo. Anapaswa kuchukia ni Mungu kwa kitendo kwamba hicho kifanya, amemshirikisha kitendo ambacho yeye Mungu hakipendi. Mimi nipo kawaida, nikaona okay, kumbe maisha haya tuna changamoto hizi, basi nimeachana naye. So sio kitendo kizuri alichokifanya Baraka. Pamoja na yote, Alikiba ni binadamu, inawezekana amekosana kibiashara, umeona, lakini hapaswi kutumia hasira zake za kwamba hata watu wasiende kwenye show. Okay, watu hawakuenda, kwa hiyo maana yake Alikiba afe na njaa na watoto wanasoma, sijui umeelewa. Lakini kumbuka pia na yule ana fans ambao pia wengine labda wanakuchangia chochote kwenye YouTube channel yako, sehemu nyingine, unapoteza watu wote. Mimi nafikiria kuna namna ambayo binadamu tuwe nayo. Katika vitu viwili hivi, jitahidi sana uwe navyo. Uwe na uhuru, uwe na amani. Ukishakuwa na uhuru na amani, utaweza kuishi. Sasa hii amani ikitoweka, unakuwa mgonjwa wa akili, psychology inakufa. Sasa hapa kwenye psychology ndo pana tatizo. Huenda ikawa psychology. Mziki nao ukipeleka nyimbo zikiwa haziendi, unakupa stress. Badala ukae chini utafute njia, unatafuta maadui. Unapotafuta maadui, kuwa create kuwa maadui wepya, ujue ndo unatengeneza ugumu zaidi. Sasa ana create maadui ambao watampa tena ugumu mpya katika kazi yake ya sanaa. Bora ucreate marafiki. Si tulishagombanaga. Hakuna watu ambao walihiti na ugomvi kama mimi na Offside Trick hapa na kuimbana. Lakini leo hii nikikuonesha simu yangu hapa, juzi kati yule mmoja yule aliacha kuimba, alinicheki bana, naomba namba fulani, na tulikaa Zanzibar mimi na yeye tukakaa sehemu vizuri, tukapiga story, tukaenjoy. Hatutafuti tena maadui. Sasa tunatafuta hela, Tunatafuta tu na kusemwa vizuri kwenye midomo ya watu. Sijui umeelewa? Ila mimi kwa sababu naishi tu vizuri na Ali, na mara nyingi huwa nashukuru Ali huwa ananisikiliza. Mimi nimuombe tu Alikiba asichukulie kwa hasira, msamehe tu, ni ndugu yetu. Sometimes binadamu huwa tunakosea. Sometimes tunakutana na vitu vingi, labda psychology, sometimes maisha mtu anaweza kuwa hayako sawa. Amsamehe tu. Huenda atajirekebisha, atamfuata kwa muda wake na atamuomba msamaha, ataisha. Ni Mtanzania mwenzetu, pasipoti yetu tunatumia sawa. Tusiharibu udugu wetu kwa vitu vidogo sana. Watoto tu hawa wakikua wataelewa matatizo yao basi. Maisha.
Kuwa wataacha.
Wakikua wataacha.
Anasema mtoto mdogo akikosea hukati mkono.
Mtoto akikosea bana kijinyea kiganjani, yani ukikati unachofanya unamsafisha, unaondoka.
Yes, that's right.
Kwa hiyo yani kichwa cha chaji kikifa usiweke kichwa chako, tafuta kichwa chingine.
Sawa. Mimi natamani kama kaka au mkongwe kwenye mziki, natamani umpe ushauri kidogo tu na Baraka The Prince, kwa sababu hata watu ambao walimzungumzia kama mkali, alimzungumzia kuhusiana na hicho alichokifanya na akamwambia akae chini afikirie kwanza au aende akaombewe na nini. Inawezekana ikawa na matatizo, alimjia juu na kumtukana matusi ya ndani kabisa. Sasa we kama kaka, toa ushauri kidogo kwa Baraka.
Mi ushauri wangu, hata kama atanitukana, mi nachukulia matusi kwangu yana faida, kwa sababu ninachompa kina faida. Ajaribu kufikiria mara mbili. Yeye ni msanii mzuri, ana sauti nzuri, Mungu kamjalia kipaji. Kapewa kipaji akifanyie kazi ili asaidiane na raia wengine na ndugu zake. Nachomshauri acreate sana marafiki wa faida kuliko kutengeneza maadui ambao hawatakuwa na msingi wote. Hatima ya maisha yake yapo mkononi mwake mwenyewe. Hatima ya maisha yake yapo kwenye akili yake. Kwa hiyo atumie akili yake kufocus kwenye vitu vizuri. Hata kama mtu yoyote atatokea atamkwaza kiasi gani, achukulie ni changamoto ya maisha. Hata wanyama wanakwazana. Unamkuta swala anakwazwa na simba, anatiwa na makucha, hata kama hakuliwa, lakini anakuwa kakwazika, anakimbia, anaenda kuugulia mbele, haendi kushtaki kwa tembo. Kwa hiyo akae avumilie. Maisha ni kama ndoa. Mnakaa watu wawili ambao mna tabia mbili tofauti. Sijui umeelewa? Hakuna binadamu mkamilifu. Akubali kubadilika na kuanza upya. Hata sisi ni wasemaji wazuri na watukanaji wazuri, lakini hatutukani, tunaongea point sehemu ambayo inabidi kuongea jambo la msingi. Asipoteze kipaji chake, asipoteze heshima yake ambayo inatawaliwa na hasira yake. Hasira ni hasara, apunguze hasira, hasira itampeleka kubaya. Awe ni mtu wa kufurahi kila wakati, hata kama hana, ataenjoy. Awe na vitu vitatu pia vitamsaidia. Awe na amani, awe na amana. Awe na nini? Amani, awe na amana, awe na imani, vitamsaidia. Awe na amani, awe na amana, awe na imani. Akiwa nayo vitu vitamsaidia sana. Baraka ni jina ambalo kubwa, kila binadamu anategemea kuwa baraka. Ukigeuza kuwa sio baraka, utakuwa unakosea hata waliokupa jina, hata maana halisi ya hiyo baraka yenyewe itakuwa haitambulikani. Kwa hiyo huenda Watanzania wanampenda, akiacha vitu kama hivyo itamsaidia. Ana uwezo wa kurudi kwenye game. Mimi sioni kama kuna mahali pale ambapo kuna stuck, labda discipline. Ukiwa hujawekeza kwenye discipline huwezi kutoboa. Hata usimamiwe na malaika huwezi kutoboa. Lakini ukiwekeza discipline utatoboa. Kwa hiyo kama anahisi kuna mahali Ali kamkwaza, afunge safari kumfuata Ali binadamu, mwambie bro, ulinikosea sehemu fulani. Mimi ishawahi kutokea kitu kidogo na Alikiba, nimwambie ukweli. Nilinyanyua simu nikampigia simu Ali Ramadhani, nikamwambia kitu fulani bana kimetokea. Kama nitakuwa nimekosea nisamehe, lakini na mimi mwenyewe sijapendezwa. Nimekusamehe pia, lakini tusikifanye tena. Sasa tukamaliza, Ali huwa ni muelewa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo alikuwa na nafasi. Alipata nafasi nzuri sana ya kukaa na Ali. Ameshindwa tu labda kuitumia au kwa kumsoma. Lakini vinginevyo Na sisi Watanzania tunahitaji dua kuombea vijana wote wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awaepushe na mapepo. Pepo waliongezwa kwa nguruwe, sasa ametoka huko amekuja kutafuta nini kwenye vichwa vya watu? That's it.
Sawa. Bana, mmemsikia. Mimi sasa hivi nataka niwe na